John Chumi, ni mjasiriamali. Kwa jina maarufu naitwa Mama Lupenza. 2021 ambacho nimekiona mimi kwa mazingira ya mkoa wangu, cha kwanza ni kuondokewa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi binafsi liliniuma sana na linaendelea kuniuma kwa sababu nafikiri pengine angekuwepo mpaka leo tungekuwa na mambo ambayo makubwa, kwa sababu Magufuli alikuwa akitamka akiwa Dar es Salaam utekelezaji Njombe upo, akitamka akiwa Dar es Salaam Ludewa utekelezaji upo. Lakini changamoto ambayo ipo kutoka 2021 kwenda 2022, tatizo kubwa tulilonalo wana Njombe kubwa kuliko ni maji. Na mheshimiwa anapoomba kura 2020 alituambia cha kwanza ataanza na maji, lakini mpaka sasa hivi watu wanalipa bili kwa hewa inayotoka kwenye mabomba, hakuna maji. Kuna visima vimekauka, kuna mabomba yamekauka, yani hayatoi maji kabisa. Lakini bado wanasema NJOWASA miundombinu imeharibika, imechaka. Mimi nashindwa kuelewa. Kila mwaka mtu analipa bili ya maji na wanapita na kutangaza kwamba wale ambao hawajalipa tunawakatia maji, wafike haraka walipie. Sasa kwani unapolipa bili ya maji, mimi najua mle kuna kumlipa mfanyakazi, kuna kutengeneza miundombinu iliyoharibika, kuna na kuzalisha tena. Ni sawa na mfanyabiashara, unapofanya biashara lazima ujue unapata faida ili biashara yako ikue. Sasa kama basi haiwalipi basi watakuwa waache. Hicho mimi ni kilio changu na kwa Mheshimiwa Mwanyika ambaye ndio mbunge wa jimbo la Njombe Kusini. Wana Njombe wamenyamaza lakini hawana maji. Wana msiba mkubwa sana na maji. Sana, tena zaidi ya sana. Katika vitu ambavyo alitakiwa leo kuvifanya, cha kwanza kama alivyoahidi kipindi kile anaomba kula, swala la maji. Lakini naona kumepoa, hakuna chochote kinaendelea na hakuna siku tumemsikia anasemea. Achana na hili janga ambalo lipo, ili sio la mtu, ni la Mwenyezi Mungu kwamba mvua hainyeshi na nini. Lakini tuna vyanzo vya maji Njombe, tuna vyanzo vya maji vingi ambavyo mpaka sasa hivi havijakauka. Tuna Ruhuji hapo, maji yanapita bado yapo, lakini inakuwaje kwenye mabomba hakuna? Lakienda kule kwenye chanzo cha maji, maji yapo, lakini huku watu hawana maji. Ukiwauliza NJOWASA wanasema miundombinu inachakaa. Je, serikali imeshindwa kabisa kutengeneza hiyo miundombinu iliyochakaa? Basi wawape watu majibu, wachimba visima, kila mmoja achimbe kisima chake cha kawaida. Sawa, tuwaone chipo watusaidie kuchimba tu visima vya kawaida, kwa sababu tujue kabisa serikali imeshindwa kutuletea maji. Shida yangu kubwa sana mimi ndio hiyo.
Kumekuwepo na ujenzi wa miundombinu ya barabara kwenye maeneo mbalimbali hapa mjini, mnasemaje?
Mimi naona miundombinu ya barabara inayojengwa sasa hivi inajengwa kisiasa. Kwa sababu tukitoka hapa tulipo, tukishuka Njombe mjini, utakuta kuna kipande fulani kadogo, si kilomita 2, si 1.5, inatengenezwa lami. Wakati huo tuna barabara ambazo zinatoka hapa kwenda vijijini, kuna viazi, kuna mbao, barabara ni mbovu, usipime. Kwa nini kama wameamua kufanya hivyo wakachagua tu barabara moja wakatengeneza ikaonekana labda kutoka hapa mpaka Mtira ni kwa kiwango cha lami, kutoka hapa mpaka Magoda ni kwa hivyo. Lakini wewe unatengeneza kutoka Radio Njombe mpaka pale nyuma kwa Mzee Mkongwa hichi kipande cha lami. Mimi naona kama mazingira ni ya kisiasa. Swali langu linakuja, ina maana Mtambo alikuwa ana hela au serikali ile ya 2015 ilikuwa na hela zaidi kuliko sasa? Kwa sababu kwenye pato la taifa tunaambiwa Njombe tunalipa kodi kwa kiwango kikubwa sana, tunaongoza kuna wakati mwingine. Sasa inakuwaje miundombinu isiwepo? Maana kipindi kile Mtambo alijenga barabara za lami karibu sijui 7 8 kwa wakati mmoja. Sasa hivi kinashindikana kitu gani? Mimi naona mazingira ya utengenezaji wa barabara ni wa kisiasa sana. Angalia, nenda Mji Mwema, kuna barabara zilizosembuliwa tu na greda na kumwaga kifusi. Wamesembua barabara kama tuta. Mvua ilionyesha ile siku moja, nyumba za watu zinajaa maji. Hakuna miundombinu ya kuchepusha maji, hakuna mifereji. Mimi sielewi mkandarasi anayeshika tenda, sijajua labda kwamba huyo sijui ni hawa TARURA sijui wanaotengeneza, sijui ni hawa TANROADS, sielewi anayetengeneza, yani kwamba kigezo chake kinakuwa nini? Kwa sababu huwezi kutengeneza barabara ndani ya mwezi mzima isiyo na mifereji. Sawa? Yaani ukatengeneza tuta afu kaliache. Wakati unajua humo kuna bodaboda zinapita, kuna magari yanapita, mtu wa mtembea kwa miguu anapita kwenye hiyo barabara, alafu barabara mbaya kama hizo ni za mitaa. Mimi binafsi Sijaona, yani sijaona kwa kiwango kile ambacho kilikuwa kinafanyika kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma mtu alikuwa akifanya kitu kweli unaona kitu kimefanyika na kinatoa majibu. Lakini tukienda sasa hivi kwenye barabara ambazo naziona na mimi, tukienda kutizama unakuta ni tuta limetengenezwa, halina mfereji. Mvua ikinyesha, na maana hizi nyumba zikinyesha maji yanakuja tuama yanaingia ndani. Sasa nini ni nini, mimi sielewi. Sijaelewa maana yake.
Mwaka 2021 kumekuwapo na changamoto kubwa ya kupanda kwa gharama za vifaa vya ujenzi, pembejeo, masoko yake yamekuwa duni kwenye mahindi. Mnasemaje katika haya?
Sisi yani shida mimi naona kubwa iko kwenye utawala. Japokuwa Samia ametamka, amesema yeye vitu vinapanda kutokana na soko la dunia ndio linasababisha. Eti kwa sababu ya ugonjwa huo, sijui wa corona, sijui mafuta yakipanda bei, kila kitu kinapanda. Sawa. Lakini unashindwa kuelewa kama mafuta yamepanda bei, kila kitu kinapanda, kwa nini mahindi yauzwe bei ndogo? Sawa. Alafu mbolea iuzwe bei kubwa. Unaona hakuna uwiano kati ya mkulima na serikali au mkulima na mfanyabiashara, uwiano haupo. Anayeumia siku zote ni mkulima. Alafu mimi naona serikali haionii kama mkulima anatija. Kwa sababu ukiangalia nchi zingine wakulima ndo wa kwanza wanaowezeshwa. Tena mimi nilikuwa namshauri rais, angeweza angewapa wakulima pembejeo walime, walipe baada ya kulima. Sio saizi mkulima, yani 75% wanaolima ni wenye kipato. Watu wenye kipato kidogo hawawezi. 120,000 mara akakodi shamba, mara aje apande, na hali hamna kitu anachopata. Lakini mimi naona yani kumepoa. Japo sawa rais hawezi kufanya yote. Yupo waziri wa kilimo. Sioni. Sasa hivi 75% wanakimbilia kwenye parachichi ambazo hizo sisi wenyewe huku tuna uwezo wa kutumia hiyo samadi na nini. Sawa, lakini watakiwa wajue mtu haishi kwa ajili ya parachichi tu, mtu anaishi kula milo mitatu kwa siku. Je, huku kwenye milo mitatu huyu mwananchi wa kawaida anakulaje? Hilo rais anatakiwa afanye tathmini, awatume hawa wafanye watakwimu wake, wafanye sensa, waangalie kila kaya inakula kiasi gani kwa siku na kipato chao kiko wapi. Kwa sababu 75% ya watu walioko huku wengi hawana ajira na wengi wamejiajiri kwenye sekta zisizo binafsi kama kilimo. Kuna wakulima wengi sana, kuna watu wengi sana wamejiajiri kwenye kilimo, lakini serikali haioni. Umeona? Sasa mimi ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, tunaenda 2022 na hali ya hewa yenyewe ndio hii. Cha kwanza mimi nafikiri kama rais atoe tamko kwamba, kwa sababu Mungu anaangalia nani aliyesimama kwenye mamlaka, atoe tamko kwamba watu wafunge na kuomba, wamlilie Mungu wa dini zote, wa imani zote, mvua zinyeshe. Hili ni janga la kitaifa, japokuwa kwenye mazingira kama haya watu wanafanya siasa, lakini haya mazingira sio ya kufanya siasa. Haya mazingira tunahitaji kumrudia Mungu kwa 75%, ila tukimwangalia kiongozi wetu, yeye akitoa tamko huku chini ni rahisi utekelezaji, kwa sababu kila mchungaji, kila muumini atasimama kwa kuomba, lakini akitoa tamko yeye, watu wafunge na kuomba, madhehebu yote, hata siku tatu tu, Mungu atasikia na ataona yeye mwenyewe kitu kitatokea cha tofauti sana. Mimi ushauri wangu, atazame sana wakulima. Amewasahau wakulima, amewasahau sana wakulima, hasa wakulima wadogo.
Nikushukuru sana.
Asante.